Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ni kope lako sikio nikusimulie yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, ameweza kujiembarrass na kujipea aibu katika taifa la ETHIOPIA, mahala ambapo aliweza kuwasili mnamo siku ya Jumamosi jioni kwenye muungano wa, ama kwenye mkutano wa muungano wa Jumuiya ya Afrika, nikimaanisha African Union Summit, mkutano ambao unaendelea pale. Bwana Ruto ameweza kujiembarrass baada ya kuweza kupinga kile ambacho amekuwa akisema hapa nchini, ambapo sasa hivi anaonekana kusubscribe to Raila Amolo Odinga's political ideology. Bwana Ruto ameweza kujiembarrass kivipi? Sote tunajua kwamba, mtazamaji wangu, Bwana Ruto amekuwa akisema hapa nchini eti kwamba anatoka hapa nchini kwenda Italy, kwenda Germany, kwenda US, kwenda Saudi Arabia kuwatafutia vijana wa Kenya kazi katika rubaa za kimataifa kwa sababu hapa nchini hamna kazi. Lakini Mheshimiwa Odinga akaweza kumwambia Mheshimiwa Ruto, hakuna haja ya kuweza kuwatoa watoto wa Wakenya hapa nchini kuwachukua katika rubaa za kimataifa kuenda kukua watumwa. Kitu ambacho unafaa kukifanya ni kuunda job opportunities hapa nchini, weza kuhakikisha kwamba unaemploy wale wa Kenya. But Bwana Ruto akawa anatembelea neno hili eti kwamba Bwana Kitendawili hataki niweze kuwatafutia watoto wa maskini, watoto wa hustlers, watoto wa bodaboda kazi katika rubaa za kimataifa. Uwezi ukaamini mtazamaji wangu, katika habari ambazo zimeweza kutolewa kutoka upande wa ETHIOPIA, maneno ambayo Bwana Ruto anazungumza. Jinsi ambavyo naona hapo, Mheshimiwa Ruto akaweza kusema hivi: Ruto proposes a new reform to prevent Africans from seeking jobs in other continents. Huyo ndio yule rais ambaye amekuwa akizungumza hapa nchini eti kwamba anataka kuwaundia watoto wa maskini ajira katika rubaa za kimataifa. Akatupea mfano Italy, Germany, Saudi Arabia, Marekani. And in fact alikuwa anatuambia eti kwamba Marekani wameweza kumpea jobs ama job opportunities ambazo ni 300,000 job opportunities. Katika makadirio haya mapya ambayo Mheshimiwa Ruto ameweza kuyatoa upande wa ETHIOPIA, anasema kwamba ameweza kuleta sheria mpya kuweza kuzuia mataifa ya kanda la Afrika kuenda kutafuta kazi katika makanda mengine kama vile Western, Eastern pamoja na Northern. Mweza kunielewa? Niruhusu nikusomee kidogo nikueleze ile ambalo Bwana Ruto analisema. President Ruto has challenged the African continent to hasten its green energy to create opportunities for Africans. Speaking on Sunday at the African Union Commission headquarters in Addis Ababa in ETHIOPIA, the head of the state argued that the continent was no longer a victim of rapidly changing climate change, but an explorer of clean energy that lies within. Mheshimiwa Ruto akaendelea kwamba he, as a result, challenged the African leaders and the African Union to explore the opportunities for jobs across the continent. Katika kanda la Afrika peke yake, si eti kwamba wanaenda kule nje. The head of the state noted that the opportunities will help curb dangerous travels and unemployed Africans embark on to seek better opportunities in other continents. Bwana Ruto akaweza kusema hivi nikimnukuu, "Today we are repositioning Africa as the continent that has the largest potential for renewable energy, and we can use this potential, transform it into an opportunity and change it into an investment that will give not just an African green industrialization trajectory, but it will also create opportunities for employment and industrialization that will eventually create enough jobs and stop our young people from migrating using rickety instruments in dangerous voyage to the rest of the world." Bwana Ruto akaweza kuzungumza hivi. Bwana Ruto anasema hivi, katika wadhifa wake mpya ambao aliweza kupewa katika ule muungano wa African Union aweze kusimamia masuala na climate, anasema kwamba anataka mataifa ya Afrika yaweze kujiundia kazi wenyewe. Kipindi ambapo wanajiundia kazi wenyewe, ili Waafrika waache kutoka hapa kanda la Afrika kwenda kutafuta kazi katika makanda mengine, continent zingine, kwa sababu they are risking their lives. Swali langu ambalo najiuliza hivi, mtazamaji wangu, wakati ambapo Mheshimiwa Ruto anasema eti kwamba anataka kuwatoa watoto wa Wakenya hapa nchini waende kufanya kazi upande wa Eastern, Western America, upande wa UK, upande wa Germany, Saudi Arabia, Katari, Cuba pamoja na mataifa mengine, hakukuwa anajua kwamba watoto hawa wanahatarisha maisha yao. Kabla hatujaweza kusonga mbele, niruhusu nikukaribishe. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja mbili, tafadhali upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishabonyeza kengele, like video tafadhali, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group moja, mbili, tatu. Karibu tusonge mbele. Mumeweza kuona jinsi ambavyo Bwana Ruto anadanganya peupe. Of course, hili ni wazo nzuri ambalo ameweza kulitoa, hatujakataa. Lakini problem penye ipo, anazungumza haya upande wa AU, lakini akifika hapa nchini anazungumza hili. And that's why nimekuwa nikisema kwamba kuna watu ambao wataumia kisiasa kama Bwana Ruto, Gachagua, Ndindi Nyoro pamoja na Kimani Ichung'wah endapo Raila Odinga ataweza kuritaya kutoka kwa ulingo wa siasa za hapa nchini. Kwa sababu gani, mtazamaji wangu? Kipindi ambapo Mheshimiwa Ruto aliweza kuleta hii hoja ya kuweza kutafuta ajira kwa vijana upande wa rubaa za kimataifa, ambapo anasema kwamba anataka kuwachukua vijana wa NYS waende kuchimbua mitaro upande wa Saudi Arabia. Raila Odinga aliweza kumwambia Bwana Ruto, chukua tu pesa kidogo za bajeti uweze kuunda kazi, alafu malize kitu ambacho kinaitwa corruption, ili pesa ziweze kupatikana nyingi za kuweza kuwalipa hawa vijana. Bwana Ruto akawa kwa kila rally ama kwa kila mkutano ambao anaenda anasema kwamba Bwana Kitendawili anataka kumzuia asije akaunda kazi katika rubaa za kimataifa ili vijana waende kufanya.
Tumekubaliana na nchi ya Ujerumani, tumekubaliana na Ufaransa, tumekubaliana na Marekani. Mimi naenda huko hata mwezi ujao. Tumekubaliana ya kwamba watusaidie nafasi ya ajira ya vijana wa Kenya, na tunataka vijana wa Kenya waende ng'ambo, wafanye kazi, watuletee pesa, tuendeshe taifa letu la Kenya. Nyinyi vijana wa hapa Ithanga mko tayari? Mimi ninasikia ati watu ya upinzani wanasema ati nisipange vijana waende ng'ambo. Wanataka ati vijana wazurure hapa ati ndio waende kwa maandamano. Mimi naweza wewe, hata kama kichwa yako imeharibika, utawacha kwenda kufanya kazi ng'ambo ati uende kwa maandamano? Sijui kama tumekubaliana. Nipange ajira ya hawa vijana? Si nipange? Tupangane na hawa viongozi. Tupange hii ya housing au vijana wafanye. Tupange hii ya digital jobs hawa vijana wafanye. Tupange ile export of labor hawa vijana wafanye. Ndio Kenya hii tuweke msingi thabiti, ndio Kenya iweze kusonga mbele.
Umeweza kusikia?
Eti Bwana Kitendawili hataki aweze kuwatafutia vijana wa maskini kazi rubaa za kimataifa. Akiwa upande wa AU ameweza kusema kwamba they are risking Africans lives kwenda kutafuta kazi katika kontinenti zingine. Sasa Bwana Ruto ako na msimamo gani? Tukimuita mkora hapa hivi tutakuwa tumekosea kweli, mtazamaji wangu? Tukimuita mkora tutakuwa tumekosea, kwa sababu hapa nchini anasema eti kwamba ameweza kupata kazi, anataka kuwachukua watoto wa maskini waende kufanya kazi. Akiwa ETHIOPIA anasema kwamba yeye hataki watoto waende kufanya kazi katika makontinenti zingine. Ako na msimamo gani? So my conclusion ambayo nimeweza kuona kutoka hapa, Bwana Ruto ni mkora, Bwana Ruto ni muongo, Bwana Ruto hana msimamo. Akiwa katika taifa la Kenya anasema kwamba anataka vijana waende kufanya kazi, watume madola kuja hapa nchini zifanye kazi. Akiwa AU anasema kwamba wakirieti kazi zao hapa katika kanda la Afrika pamoja na nchini, kitu ambacho Raila Odinga aliweza kumu advise. So aliweza kutake in advice ya Raila Odinga, lakini akaweza kuipuuza ndiposa aweze kupata kitu cha kuweza kuzungumza mbele ya watu, ama vipi? Kwa sababu haya ambayo ameweza kuyazungumza haya ni mambo yake Raila Odinga ambaye aliweza kumwapea advice Bwana Ruto, kumaanisha kwamba aliweza kutake in ile information but akaipuuza. Akasema kwamba nikiweza kufanya jinsi ambavyo Bwana Raila Odinga anasema, Wakenya watasema eti kwamba oh, sijui nini nini nini. Akaona ni heri sasa aweze kulenga yale mambo ya Raila Odinga au akitumia jina Kitendawili. This is an embarrassment. Ameweza kujiembarrass yeye mwenyewe kwa sababu Wakenya wanasikiliza kile ambacho anakisema. Wakenya wanafuatilia kile ambacho anakisema pale. Akiwa ETHIOPIA ameweza kuwaruka Wakenya. Akiwa hapa nchini anasema kwamba anatafuta kazi rubaa za kimataifa. Bwana Ruto, kuna msimamo gani? What is your conclusion? Unaweza ukadescribe aje Bwana Ruto? Wakenya wameweza kutoa maoni yao mbalimbali. Mtazamaji wangu, ningeomba niweze kusomea maoni moja ama mbili peke yake ili tuweze kusonga mbele. Huyu Kelvin Mutimba anasema kwamba the worst president Kenya has ever had. Alafu kuna David Mwaniki anasema kwamba does this president really think? Kwa sababu kile ambacho anakizungumza hapa nchini akielekea ETHIOPIA anakifanya nini? Anakipinga. Koech Evans akaweza kusema kwamba Mr. President is now reading from two different scripts. Exactly. Anasema ukweli kabisa kwamba Bwana Ruto akiwa ETHIOPIA anazungumza mambo tofauti, akiwa hapa nchini anazungumza mambo tofauti. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Erongot Moses, anasema kwamba the president is only saying that while Africans may be poor, the continent is not on account of its natural and mineral resources. That if the continent puts its act together, Africa will not be in a situation it is at the moment. Can't we be objective for once? Unajua huyu anataka kumtetea Bwana Ruto, lakini tumekwisha pata kile ambacho Bwana Ruto alikuwa anasema. Mawazo yako ni yepi, mtazamaji wangu? Tuweze kupatana kwa kanda ijayo.